Mboka, wewe ni bingwa sana wa kusifia wanawake. Na ni kweli sisi wanawake tunapenda sana sifa. Lakini naomba nikushauri jambo moja. Kuanzia sasa hivi, mtu pekee unayetakiwa kumsifia sana ndani ya hii nyumba ni bosi wako Patricia, kwa sababu yeye ndo anayekulipa mshahara. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Tumeelewana vizuri? Sisi wengine a. Sawa Mboka?
Mbona amebadilika? Nini kimemfika?
Mboka, nilikuwa natengeneza matunda ya dada, nikajikuta nimekumiss tu.
Wewe Karo wewe. Asante kwa kunimisi. Lakini umemaliza kumwandalia bosi?
Nitamalizia tu hata baadaye, hamna shida. Nimemiss kuchekesha mwenzio. Si unajua bila wewe mambo hayaendi.
Acha masiara basi, nenda haraka jikoni please. Lakini Karo, unaonekana umebadilika tofauti nilivyokuzoea. Kuna kitu kinakusumbua?
Ndiyo, shida ipo.
Shida gani?
Ni wewe.
Mimi nimefanya nini?
Mimi unanikwaza sana. Sipendi unavyonifanyia.
Dadangu Karo, sielewi unazungumza nini. Lakini kama binadamu inawezekana kuna mahala nimekosea kwa kujua au kutokujua. Kama kuna sehemu nimekukwaza, tafadhali naomba unisamehe sana dadangu.
Kwanza mimi sio dada yako. Unaweza kuniita Karo. And by the way, nalipenda sana jina langu.
Sawa Karo, lakini hujaniambia nimekosea nini?
Unayempenda kupendi usimpenda, kafa kaozeana, hayana leseni la yatakuendesha, ukiwa masikini yatakutesa, utapendwa sababu ya pesa ukiwa na mali. Na unaweza fosi beba maji kwa tenga, taa nyekundu kafosi kwenda.
Vipi? Unaendeleaje?
Mimi naendelea salama kabisa. Vipi, ulikuwa umetoka? Maana sijakusikia muda mrefu.
Oh, yeah. Nilikuwa nimetoka kidogo. Vipi Patricia? Bado umelala?
Nadhani kwa sababu sijaonana naye tangu tulivyorudi asubuhi.
Sasa nataka ukipona vizuri, kuna jambo tuzungumze. Ni muhimu sana. Yaani ni bonge la dili.
Usinipe pressure mwenzi. Si uniambie hata kidogo moyo wangu utulie. Maana hapo ushanichanganya.
Usichanganyikiwe. Sawa. Tulia. Yaani mambo mazuri huwa hayahitaji haraka. Sawa mdogo wangu. Wewe ni mrembo sana. Na ukiutumia vizuri huu urembo wako, unaweza ukapiga hela kama mwehu. Kwa hiyo tulia.
Sawa. Hapa cha msingi fanya hivi.
Rebeka, kumbe umerudi?
Yeah, nimerudi.
Haya, nasikia mnazungumzia madili. Wapi huko wenzangu mnataka mkapige hera?
Hela? No. Ni tulikuwa tunajaribu kuzungumzia ni namna gani tunaweza tukafanya maisha yakaenda kwa kasi kidogo, yani namna gani tunaweza tukapata pesa.
Yaani nimewasikia kila kitu. Kwa hiyo mnataka kunificha, si ndio? Okay. By the way, namtafuta Karo. Nilimwagiza anitengenezee matunda muda mrefu sana. Lakini mpaka sasa hata simuoni. Sijui ana shida gani.
Kwa kweli sijui, mimi ndo nafika.
Inaonekana rafiki yako Mboka amekutupa kabisa. Kwani imekuwaje?
Mboka hawezi kunitupa. Mboka ni kama ndugu yangu. Na mimi niko busy tu na kazi, lakini si muda sio mrefu tu utamuona. Amini nakwambia.
Pata pesa tujue tabia yako. Inaonekana kule aliko maisha ameyapatia sana. Wewe mwenyewe unaona geto lake mdote limefungwa.
Cheza bao babu. Mboka atakuja tu. Siku si nyingi utamuona. Mimi naongea naye mara kwa mara.
Shauri yako, ila jamaa yako mnapendana sana. Ni jambo zuri kuwa na rafiki kama wenu.
Wewe ndugu yangu hata ueleweki uko upande gani. Mara nakuja, mara haji. Chagua upande wako babu.
Hivi wewe unajua matumizi ya simu? Kuwa na namba yangu sio kwamba unipigie pigie kila wakati ukijisikia unapiga piga tu ovyo. Maana yake nini sasa?
Mimi sijakuita hapa uje uanze kunikoromea. Mimi nimekuita hapa na jambo moja tu. Hicho unachomfanyia rafiki yangu Rose, ipo siku kitakukuta kama wewe ulivyomfanyia. Hivi kwa nini unamfanyia hivyo rafiki yangu Don Kizito?
Sasa wewe inakuhusu nini ya Rosemary? Sema wewe nimeshagundua unanitaka. Wewe unanitaka. Ipo siku mimi nitaruka na wewe. Sawa?
Nikutake kwa lipi? Kwa tumbo hilo ulojaza minyoo? Hivi hata wewe kwanza unamzidi bwanangu nini mpaka mimi nikutake wewe? Yaani hata sijui rafiki yangu kajichanganya kwa nini? Au amelogwa nini? Ha?
Hilo ni dua la kuku tuna halimpati mwewe. Na hisi ni njaa tu zinakusumbua hapo. Halo? Gari iko tayari? Nileteni, niko kwenye kona hapa. Kuna mtu mmoja ana njaa njaa zinamsumbua hapa. Nataka nimtoe lunch. Umaskini. Maskini. Asubiri nikutoe lunch. Nadhani ni njaa tu zinakusumbua, kila utanyosha maelezo. Mimi ndo Don Kizito.
Karo, unatoka wapi? Na kwa nini hujafanya nilichokuagiza?
Nilienda kumwona kaka Mboka mara moja.
Yaani unaacha kufanya nilichokuagiza, wewe unaenda kupiga stori na Mboka. Wewe.
Dada, kuna kitu nilienda kumuuliza kaka Mboka kwa sababu anajua vitu vingi.
Kwa hiyo kama anajua mambo mengi, Ukaenda na wewe ya kujuze. Kalo, mimi ni mtu mzima. Nimeanza kuliona jua kabla yako. Naomba uchunge hizo nyendo zako. Sijui unanielewa? Naomba uniletee matunda sasa hivi.
Siku nyingine ya kutimiza ndoto, baada ya jana misukosuko.
Tangu umerudi, hutaki kuzungumza chochote na mimi. Imefikia pahala unanichukia kiasi hicho? Najua unanichukia kwa usaliti niliwahi kukutenda. Ule ulikuwa ni utoto tu mpenzi wangu. Naomba urudishe moyo nyuma, tuishi kama zamani.
Haitham, kwa sasa kama unajisikia vizuri na unajiona uko sawa, tafadhali naomba ujiandae uende kwako. Alafu mimi na wewe tutapata muda mwingine wa kuzungumza. Kwa sasa kichwa changu kina mambo mengi sana. Najiandaa na safari ya kwenda China.
China? Unaenda kufanya nini? Na utakaa kwa muda gani? Au tuende wote basi mpenzi wangu.
Naenda kikazi. Wewe nisubiri, nikirudi tutazungumza, ila kwa sasa jiandae nikupeleke kwako.
Najua unanifukuza. Siondoki.
Sikufukuzi. Nikirudi kutoka China nitakuja kukuona. Wewe kuwa na amani tu.
Upo
Ah, mimi nipo mama yangu Shamsa mrembo. Redi imekaa. Mashallah, mashallah. Za siku nyingi.
salama za kwako?
Ah, mimi niko bomba.
Mbona huonekani eh? Hata kuja kuniungisha siku hizi hauji. Ama ndo Madam Patricia anakubana sana siku hizi.
Ah, wapi? Mambo mengi tu, kazi nyingi, pilika pilika, umeingia huku umetoka kule. Nakosa muda wa kuja. Lakini nikipata muda, sasa mimi naachaje kuja kwako Malikia? Mbio mbio nakuja.
Haya bwana. Basi nipe mawasiliano yako ili tuweze kuwasiliana, kama kuna chochote tuweze kuongea.
Aya. Aya, kasimu kenyewe nimeacha ndani. Nipe ya kwako niandike.
Huyo Kalo umempata?
Ni mpuuzi. Imagine nimempa kazi, hakuna chochote alichokifanya. Ameenda nje kuongea na Mboka.
Mboka? Sema namuelewa sana Kalo. Unajua ni nadra sana kukutana na wanaume kama Mboka. Kwa hiyo kama walikuwa naye alafu walikuwa wanafurahi, mi sioni kama kuna tatizo. Ujue design ya watu kama Mboka wameletwa humu duniani ili waje tu kuwapa watu furaha. Kwa hiyo sioni shida.
Haya, hakuna shida.
Tuandike namba. Chap chap. Unibipu? Inaishia ngapi hiyo?
Namba yangu inaisha 69. Imeshakuja kwa. Sasa upokee basi nikupigie.
Sasa mimi nikiwa na muda nashindwaje kupokea? Mama la mama.
Haya, kweli.
Shamsa. Mali ile. Mambo ni hivi, mambo ni hivi. Acha kabisa bwana.
Mboka. Mboka. Toka lini umeanza kuzungumza na watu usiowafahamu? Tabia gani hiyo?
Bosi, yule ni dada tu hapo mbele ana kibanda cha kutumatuma pesa. Kwa nikitaka kurusha pesa kwa mzee kidogo napita pale. Kwa hiyo alikuwa anapita, nikazungumza naye tu kidogo. Kwa kweli kama nimekukwaza naomba unisamehe tafadhali, sijakusudia.
Sipendi tabia za ajabu. Ukimaliza hapa nina kikao na wewe ndani.
Mambo mrembo. Kwa majina anaitwa Kashasha. Vijana kijiweni wanapenda kuniita antivirus.
Oh, jina zuri. Karibu. Kusaidie nini?
Ningependa kuwa na mawasiliano yako, dada mzuri.
Mboka from zero to hero, uaminifu na kutokata tamaa vimemuweka juu. Mboka mfano siri ya sifuri, na kusina usichoke, pambana utakuwa.